Kristo tunakuinua, Mfalme wa rehema, wewe upeanaye mvua, E Bwana ufanyaye mambo makubwa ambapo mwanadamu hawezi akaweza kuyafanya, bali kwa rehema zako, kwa upendo wako mwingi, asubuhi ya leo tunakuinua. Mchana wa leo tunakupa sifa, asubuhi ya leo tunakupa utukufu, mchana wa leo tunakuinua, e Mungu wa mianga mikubwa. Mfalme, tunaposoma neno lako twahitaji neema yako, twahitaji kuelewa kwako, twahitaji ufahamu wako, twahitaji kuelewa na kufahamu jinsi utakavyo. Karibu Yesu, tuongoze. Sifa ni zako. Mwenye atakaposikiza neno hili akiwa kwa nyumba, akiwa barabarani, akiwa mahali popote, Baba ikamsaidia yeye na uzao wa tumbo lake na jamii yake kwa ajili ya utukufu wako. Sifa zikurudie. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Kasoma kitabu cha Wafalme wa Pili, Second King, mlango wa 5 verse number 10. Mlango wa 5 verse number 10. Tutasoma. Elisha akamtuma ujumbe akamwambia, nenda ukaoge katika mto wa Jorodani mara 7, na nyama ya mwili yako itapona, nawe utatakasika. Verse number 11. Lakini Naaman akaondoka akiwa amekasirika na kusema, hakika nilidhania kwamba angenitokea nje asimame na kujitia jina la Bwana Mungu wake na kuweka mkono wake juu mahali pagonjwa, nipone ukoma wangu. Nataka niongee kuhusu kitu kinaitwa ya kwamba kuhusu uweza wa Mungu na mamlaka ya Kristo. Maandiko inasema vizuri kwamba ni siku moja baada ya Naaman, kumbuka Naaman ni mfalme, kuwa yeye ni mgonjwa, ugonjwa wa ukoma, lakini kwa sababu ya ile ukubwa ama ya ile kuwa yeye ni mtu amepewa heshima, ni mtu ambao anaonekana akifika mahali watu wote wanaamuka, wanaenda mahali yako, watu wote wanaamuka, wanaenda kumsujudu sababu ni mfalme. Maandiko inasema vizuri, akawa yeye ni mgonjwa katika ugonjwa wa ukoma, lakini kwa sababu katika akili zake na katika mawazo zake na katika nia yake alikuwa amezoea kwamba akifika mahali popote lazima watu wa step down, waamuke juu. Kuna kuongea wakiwa wamekuwa chini, lakini akiingia tu lazima watu wasimame. Maandiko inasema wakati alipokuwa amegonjeka ukoma, ufahamu wake haukumwambia kwamba mahali anaenda huyo ndio mkubwa wa wakubwa wote, sababu anaenda chini ya Holy Spirit. Unajua Elisha alikuwa anaongozwa na Holy Spirit. Unajua Elisha alikuwa ananenewa na Holy Spirit. Unajua watumishi wa Mungu huwa wanaongozwa na Holy Spirit. Na ukienda kwa mtumishi wa Mungu wacha kudhaniaga kwamba atakwambia kile unafikiria. Naamani alikuja akiwa amepanga kwamba yeye akifika kwa mtumishi wa Mungu atafanyiwa yale mambo alikuwa anafanyiwa na watu wa mataifa. Na hivyo ndivyo Wakristo maidi zao zinakuwagwa. Hivyo ndivyo mwanadamu akili zake zinakuwa. Hivyo ndivyo mwanadamu akili zake zinakuwa. Ndio maana wakati unatoa sadaka, sadaka yako inakataliwa. Huwa akili zako sababu inakuwa ikijua we unaleta sadaka tu ulete, we unaleta sadaka tu ikubalike. Unaposikia imekataliwa, unajao na ghadhabu, unajao na ile bitterness, unajao na ile vita ya kiroho, sababu wewe ulikuwa unadhania kuna vile ulikuwa unataka, kuna vile ulikuwa unataka wewe. Kuna vile ulikuwa unataka. Wewe ukienda kwa mchungaji kama Naaman, ukiangalia vile anasema vizuri, verse number 11, ati nilidhania atatoka nje na aje kwangu, na baada ya hapo aniwekelee mkono mahali mimi nimegonjeka ukoma, naye ukoma wangu ukaweza kupona. Naye Elisha hakuweza kutoka. Biblia inasema kwamba alitumana unabii ama alituma habari, enda uambie Naaman akiwa pale nje, enda uambie Naaman aende akaoge katika mto Jorodani mara 7, Alipopewa ujumbe, Naamani hakukubalia na ujumbe, akakasirika sana. Akakasirika sana kuona ya kwamba hata Elisha hajatambua suti yake, hajatambua pesa yake, hajatambua yeye ndio nani. Amemwambia enda ukaoge katika mto Jordani, na hata hakutaka kumuona. Angalia, hata imagine Elisha hakutaka kuona mfalme amevaa suti gani. Imagine Elisha hakutaka kusalimiana na mfalme. Imagine Elisha hakutaka kuenda kwa mfalme, aende hapo aonekane naye apigwe picha iwekwe kwa media. Kama vile siku hizi mapastasi wanapenda tu kupigwa na mfalme ili wasimwambie ukweli. Wanapenda tu kupigwa picha waweke kwa media, waweke kwa gazeti, waambiao walikuwa na yeye, lakini hawataki kumwambia ukweli kwa sababu hao wenyewe wameingia katika harakati ambapo ni ya kukubali Mungu yao afunikiwe. Elisha hakukubali Mungu yake afunikiwe. Elisha alisema ukweli, akasema wacha nikwambie, wewe enda uoge mto Jordani katika mara saba, na hata hakumkaribia. Alituma Gehazi, alituma mfanyakazi, alituma mdogo yake, labda alituma deputy wake, labda alituma assistant pastor, labda alituma secretary, akamwambia enda umwambie ya kwamba mimi nimekutumania wewe uende uoge mto Jordani, uichovye mara ya kwanza na hata mara ya pili na hata mara ya tatu, lakini utapokea uponyaji mara ya saba, na ngozi yako haitakuwa jinsi ilivyo. Ngozi yako itabadilika, ngozi yako itakuwa kama ya mtoto mdogo. Mtu amezeeka anakuwa na ngozi gumu, mtu amezeeka anakuwa na ngozi imekujamana, bali ngozi ambayo ni ya mtoto inakuwa ijakujamana, inakuwa imenyooka, inakuwa nyepesi. Maandiko inasema vizuri, katika mto wa Jordani Baba alikuwa amewachilia uponyaji baba ni wa mtu anaitwa Naamani, lakini kwa sababu Naamani ya kudhania mtumishi wa Mungu vibaya, ndio maana akajaona uchungu ndani ya moyo wake, sababu alikuwa na goja. Hii mwaka wa 2023 lazima uinuke, kwa 2023 lazima uinuke kiago papo ni kwa imani. Si lazima pasta akuwekelee mkono, si lazima pasta akuwekelee mkono. Waweza ambiwa kitu hata katika simu na ukapokea kile unahitaji, kama uko na strong faith, kama uko na imani iliyo thabiti, kama uko na imani ambapo imethibitishwa, kama uko na imani ambapo imesimama imara, kama umeelewa mwenye anakuambia ni nani, kama umeelewa anasema about nani, utaambiwa kitu, maisha yako itabadilika. Naamani ya kuelewa kwamba Elisha ni nani, Naamani ya kuelewa uwezo na mamlaka ulio ndani ya Elisha, ndio maana akadhania awekelewe mkono, sababu alikuwa na imani haba, alikuwa na imani haba. Wakristo lazima uache imani haba. Wewe unataka kutoka spirit ya umaskini, wewe unataka kutoka glory hii mpaka glory nyingine, lazima uwe na imani, uache na imani haba, uwe na imani ambapo ni imani strong. Kitu kingine nataka nikuambie wewe mshirika unasikiza neno hili, lazima ufanye hesabu nyingine. Wataka kuenda kanisani na principles zako, uko na principles zako. Mtu anaitwa Naamani alikuja kanisani na principles zake, ndio maana anasema awekelewe mkono. Kumbe naye Mungu hataki awekelewe mkono, kumbe naye Mungu hataki Elisha aone Naamani. Lakini wewe unataka ukuje kanisa, lazima nikuone. Lazima Mungu yeye mwenyewe uende kanisani, principles zako uachane nazo, ukubali sauti ya Holy Spirit ili itakapotoka mahali pale, hiyo iko na uponyaji wako na usahii kuingiana nayo. Hiyo kuelewa kwako, hiyo kiburi chako, hiyo kujiona kwako, hiyo kutaka uonekane, hiyo lazima uondoe ili Kristo aweze kuongoza. Naamani alipoondoa hiyo maneno yake yote, akaondoa pesa zake zote, akaondoa pesa yake yote, akaondoa kujua kwake kote, akaondoa ujuaji wake wote, akaondoa kiburi yake yote, akaingia katika mto wa Jordani. Alipoingia katika mto wa Jordani, maandiko inasema vizuri, akaichovya mara ya kwanza, akaichovya mara ya pili, akaichovya mara ya tatu, akaichovya mara ya nne, akaichovya mara ya tano, akaichovya mara ya sita, akaichovya mara ya saba, naye akaamuka hapo akiwa amepokea uponyaji na ngozi yake imebadilika, basi ngozi yake imebadilika, ngozi yake imebadilika. Maandiko inasema vizuri, ngozi yake ikawa nyororo kama ya mtoto mchanga, ikawa nyororo kama ya mtoto mchanga. Hauko imagine mtu aliye na ngozi ya mzee imerudishwa ngozi ya mtoto mdogo baada ya yeye kuacha kufuata principles zake, kubali kufuata principles za Kristo Yesu.
Ndio maana unaona makanisa tuko na shida mingi na washirika, sababu hao wanakuja wakiwa wanataka watambulikane hao ni wakina nani, wanataka wajulikane so and so, yeye ni doctor ama yeye ni deputy, ama yeye anataka akuja ajulikane yeye ni teacher. Kanisa akiingia teacher lazima mjue kuna mwalimu huku. Akiingia askari lazima mjue kuna askari within hapa. Apewe heshima kuliko Mungu. Mtu anaitwa Naamani alikuwa anataka apewe heshima kuliko Mungu. Na alipokuta Elisha atii sauti. Unajua kama Elisha angetii sauti ya Naamani, angetoka ndani ya madhabahu aende kwa Naamani. But Elisha hakutii sauti ya mwanadamu. Aliona ya Mungu ni bora, ndio maana akabaki kwa madhabahu. Na akatuma enda upeane ujumbe aoge katika mto Jordani. Ile ujumbe ambao Mungu alitoa Naamani, Elisha alitoa katika Naamani, in fact ni tofauti sana na vile mawazo ya Naamani ilikuwa. Ni tofauti sana na vile mawazo ya Naamani ilikuwa. Na hivyo ndivyo inakuwagwa katika wewe ushirika. Wewe ile ujumbe unapewa na Mungu ni tofauti sana na mawazo zako. Sasa kabla muelewane na Mungu, unamalizia miaka hapo. Sababu uko na vile unajua. Naamani akikuja kuna ile mambo amepanga. Na Elisha kuna ile mambo ameambiwa na mbingu. Sasa kabla hapo mwanadamu awache maneno yake aingie kwa Mungu, hapo ndipo mwanadamu anatupia time na muda mrefu. Baba, ni asante kwa neno lako iliko hai na ulitenda muujiza katika Elisha. Mfalme, tueleze kuwa tunaongea kweli katika taifa letu la Kenya. Tuweze kuwa tunaongea kweli katika mvua ndio ikanyesha. Mfalme wa mbinguni, mkesha tuliomba mvua. Na hakika ni asante kwa sababu Nanyuki ulipo baada ya mkesha Nanyuki uliweza mvua kidogo kwa ukuu wako. Tuko na sababu ya kusema asante mbele za mbingu. Tueleze sisi wachungaji kuombea mvua katika taifa letu la Kenya. Mfalme wa rehema, twaweka taifa letu la Kenya, tuomba utuwezeshe kuongea ukweli ulio juu. Hiyo neno ambayo tumeisoma, tupe ufahamu wa kuelewa. Zaidi ya mambo yote turehemu na utusamehee na utuoshe kwa damu ya Yesu makanisa zote, na baada ya hapo usamehe taifa letu la Kenya na ukatupa mvua yenye amani, yenye furaha, yenye upendo, mvua ambapo si ya kuua watu, bali ni mvua ya amani, ni mvua ambayo ni ya furaha na upendo kwa sababu ya wanyama. Yesu ukaturehemu. Hatuwezi Bwana wa mbinguni bila mvua wako, bila msaada wako, bila neema yako. Mfalme, angalia vile wanyama wanakula chakula, wanakosa chakula ya kukula. Mfalme, angalia vile watu wanalala njaa. Serikali haiwezi bila mvua, lakini utakapotupea mvua kwa rehema zako mingi Bwana, naamini ya kwamba uchumi wetu utarudi chini ya Bwana. Tupe mvua you are mighty, na uturehemu, utupe ufahamu wa neno lako Jehova. Utakaposikia neno hili akiwa mbali, akiwa karibu, akiwa tembea, akiwa nena mahali popote, ikamsaidia. Sifa ni zako na utukufu kurudie. Kwa jina la Yesu aliye tena Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen. Anasema wafanyaji na walinde. Asante.